Hujambo mtazamaji wetu, ni kukaribisha kwa mara nyingine. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, amesema kuwa Irani inaendelea na mashauriano na Urusi na wanachama wengine wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kupinga hatua isiyo halali iliyochukuliwa na nchi tatu za Ulaya za kuanzisha tena mfumo wa snapback mechanism. Akijibu swali la mwandishi wa habari wa shirika la habari la Mary, msemaji wa wizara hiyo Esmail Baghaei alisema katika mkutano wake wa kawaida na waandishi wa habari siku ya Jumatatu kwamba mashauriano na Urusi katika ngazi mbalimbali yanaendelea na mawasiliano kati ya balozi zetu huko New York bado yanafanyika. Aliongeza kuwa Urusi kama mwanachama wa kudumu na rais wa muda wa Baraza la Usalama imeweka wazi msimamo wake kuhusu kutokubalika kwa sheria kwa hatua ya nchi hizo tatu za Ulaya. Msemaji huyo pia alisema kuwa China na wanachama wengine wa Baraza la Usalama pia wanapinga hatua hiyo. Baghaei aliongeza kuwa baadhi ya nchi zimesukumwa kukubali hatua hii kutokana na shinikizo kubwa kutoka nchi tatu za Ulaya na Marekani. Aidha alisema kuwa na nukuu, kwa sasa hakuna ukaguzi wowote wa shirika la kimataifa la nishati ya nyuklia IAEA unaoendelea nchini Iran. Ukaguzi wa mwisho ulifanyika katika kituo cha nguvu za nyuklia cha Bushehr takribani siku 10 zilizopita. Uamuzi kuhusu iwapo ukaguzi utaendelea au la utatolewa na Baraza Kuu la Usalama wa Kitaifa. Nchi tatu kuu za Ulaya, Ufaransa, Ujerumani na Uingereza, ambazo zilikuwa washiriki wa makubaliano ya nyuklia ya Iran JCPOA, zilianzisha tena utaratibu wa snapback mechanism kwa lengo la kurejesha vikwazo vya awali vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Iran wiki chache zilizopita. Iran ikishirikiana na Urusi na China imelaani hatua hiyo ikisema kuwa si halali kwa sababu nchi hizo tatu zenyewe hazikutekeleza wajibu wao katika makubaliano ya JCPOA tangu Marekani ijiondoe kinyume cha sheria mwaka 2018. Mtazamaji wetu, taifa la Iran bado halijaridhika kutokana na vikwazo ambavyo vimeidhinishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wiki moja iliyopita, na sasa wanakwenda kuzungumza na taifa la Urusi pamoja na China ili kupinga kwa pamoja na kukataa kabisa mpango ambao wanauita sio halali na ni wa kionevu ambao umeweza kutekelezwa dhidi ya Iran. Mtazamaji wetu, kuna mengi utakwenda kuyafahamu dhidi ya mpango huu wa snapback mechanism ambao taifa la Iran limeweza kukumbana na vikwazo kwa mara nyingine tena kutoka Umoja wa Mataifa.